Hakuna nchi ambayo ilitatiza Uingereza, hasa katika himaya za Uingereza kama Kenya, the Kenya colony. Kenya colony. Ha? Kuanzia kule Ugiriamani huko panda hivi Malakisi Battle, wale ambao wanaweza kukumbuka 1931 kuwa kali sana. Nandi Rebellion 1895 kuelekea 1905 ndivyo waue huyu Koitalel Arap Samoei, yule baradhuli anaitwa Maynard captain, eh? Alimuua bwana, aliua tu, na walikuwa wanaenda kuzungumza. Sasa kuja hii ya Mau Mau, maeneo yote. Kwa hivyo Kenya ni vile tu Waingereza hawawezi sema tulipatia shida sana sana Waingereza. Sidhani kama kuna koloni nyingine ambayo iliwasumbua kama Kenya, this country. Kwa hivyo usicheze na uhuru wa Kenya, ulianza kutafutwa kitambo sana. Akina mama Mekatilili wa Menza au na wameanza huko mwanzo. Mefungwa anatoroka jela bwana, mama si mchezo. Katika himaya ya Kiingereza ile historia nimesoma kiasi. Sidhani, sijaona nchi nyingine ambayo ilisumbua wakoloni kama Kenya. Kenya yote mzima. Si Nigeria, si Ghana, si hii inaitwa Misri hapa pia walikuwa chini ya nini, Zambia, hii Tanzania, Uganda, hata enda nje India. India kwanza hakuna kitu walifanya. India walikuwa wanakaa kwa reli, wanakalia chini ya Mahatma Gandhi, wanakaa hapo wanasema hawaondoki. Hiyo ndio vita yao. Huku sisi ndio tunajua vita Kenya hii. Jipigieni makofi tena. Tulisumbua wazungu sana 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 sana. Nadhani wazungu pale waliko, wale ambao wanaitwa Waingereza ndio wanasema wazungu, hiyo group au wako London, ni vile hawawezi sema katika mabuku yao, najua wameandika kale kakoloni kanaitwa ka Kenya ni kabaya sana, kalisumbua sisi sana sana sana. Sidhani kama kuna nyingine, na ikiwa uko nayo niambie nione kama ni kweli. Sidhani kama kuna nyingine ambayo ilisumbua Waingereza kama Kenya. Hiyo story imetoka wapi? Oh, imetoka mambo ya Uganda. Haya, kuna jamaa anasema Kamau, mimi mama baba alikuwa anaitana we. Ati alikuwa anaita mama we.